Wa kisukari aina ya kwanza. Leo sasa kupitia mtaalamu wenu Dr. Ken Edwin tutaenda kuona muendelezo wa huo ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Sawa, kwa maana diabetes mellitus type 2. Twende tukaone hiki kisukari aina ya pili ni nini? Tunapozungumzia kisukari aina ya pili maana yake sasa ile kongosho kwa maana pancreas ya mwili wako yenyewe sasa inakuwa inazalishwa au inazalisha zile cells ambazo zinaenda kutengeneza homoni ya insulin zenyewe zinazalisha, yani kongosho inafanya kazi vizuri kama kawaida, na zile seli ambazo zinaenda kuzalisha hizo insulin ambazo nilizisema zinaitwa islet Langerhans zenyewe sasa zinazalisha insulin vizuri, isipokuwa changamoto inatokea wapi? Zile cells za mwili wako hususa kwenye ini, yani seli za mwili wako za sehemu tofauti tofauti, ila hasa hasa cells za kwenye ini zinashindwa kupokea ile sukari iliyokuwa imefanyiwa mchakato kwenye hiyo kongosho. Kwa hiyo hizo cells za mwili zinaikataa ile sukari iliyofanyika mchakato kupitia kongosho baada ya kula vyakula tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa baada ya hizo seli kukataa hiyo sukari iliyozalishwa, iliyochakatwa na hiyo insulini kutoka kwenye kongosho, na hicho kitendo kwa kitaalamu kinajulikana kama insulin resistance, yani kupingwa kwa insulin. Ndiyo sukari sasa inakuwa inazagaa katika mzunguko wa damu na kukusababishia wewe kisukari baada ya kukupima. Kwa hiyo sasa baada ya kuona maana yake, twende tukaone sasa ni vihatarishi gani ukikumbana na au ukivipata au ukiwemo unakuwa kwenye hatari ya kupata hiyo kisukari aina ya pili. Tunapozungumzia sasa hivyo vihatarishi vyenyewe vinaweza vikawa katika mfumo wa modifiable na nani modifiable, kwa maana visivyokwepeka au vinavyokwepeka. Hapa kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasoma naye chuo kwenye modifiable, kwenye nani modifiable alikuwa anapenda kuweka unquepable, yani hivyo hauwezi kuvikwepa. Kwa hiyo alikuwa anapenda, ni just utani tu, alikuwa anapenda kusema unquepable. Kwa hiyo sasa ni vitu gani havikwepeki na ukiwa navyo hivyo vitu unakuwa kwenye hatari ya kuwa na kisukari? Kitu cha kwanza kuwa na familia ambayo baba au mama tunaita first degree relative, kwa maana baba au mama mmoja wao kati ya hao akiwa na kisukari, basi na wewe unakuwa kwenye hatari ya kuwa na kisukari. Kitu cha pili, umri mkubwa, old age, kwa maana mzee. Hapa tunazungumzia bibi, kibibi, tunazungumzia kibabu. Japo hapa tunamaanisha ni ule umri mkubwa, tunaweza tukasema miaka 65 huko plus au 60 plus. Aha, ukiwa una miaka 60 alafu mzazi wako wa kwanza alikuwa, yani nikimaanisha baba au mama alikuwa na kisukari, Hapo basi unakuwa kwenye hatari ya kuwa na kisukari. Kingine kinaweza kikawa kuna kitu tunakiita kabila, tunaita jamii kwa maana ukoo, ya kabila, ukoo, jamii ya. Kwa hiyo sasa wanasema jamii fulani, kwa mfano labda tunazungumzia jamii ya watu weusi au jamii ya watu weupe au jamii ya Wahindi, jamii ya Wasukuma, jamii ya Wapogoro. Hiyo kwa lugha sahihi tunaita ethnicity, sawa, au kabila fulani. Kwa hiyo sasa kwenye ukoo wenu kukiwa na mtu mwenye historia ya kisukari, basi na wewe unakuwa pia kwenye hatari ya kuwa na kisukari. Kwa haraka haraka hivyo ndivyo tunaweza kusema kwamba hivyo ndivyo nani modifiable risk factors, kwa maana vihatarishi visivyoepukika. Baada ya hapo sasa twende tukaone sasa vitu ambavyo vinaepukika na vina uwezo wa kukusababishia kisukari. Hivyo vitu ni vipi? Cha kwanza kabisa kinaweza kikawa matumizi ya uvutaji. Hapa kwenye kuvuta inaweza ikawa sigara, inaweza ikawa tumbaku, inaweza ikawa shisha. Wote waliopo kwenye mfumo wa uvutaji wanakuwa kwenye hatari ya kupata ya hiyo kisukari aina ya pili, kwa maana diabetes mellitus type 2. Kingine inaweza ikawa tunazungumzia kuto kufanya au mwili kutoshughulika, tunaita kuto kufanya mazoezi. Hapa tunazungumzia ile mijongeo au zile movement za kawaida za mwili. Unaweza ukakuta mtu mama au mbaba akitoka kazini anapanda gari, akirudi nyumbani, yani namaanisha kazini mwendo wa gari, kurudi nyumbani mwendo wa gari, yani hana ule muda wa kushughulisha mwili, ukuta hata kufua nguo afui, vyombo aoshi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu kama huyo anakuwa kwenye hatari ya kupata kisukari. Ana tabia ya kutembea, kufanya jogging, ya vitu kama hivyo. Kingine kinaweza kikawa matumizi ya pombe kupitiliza. Unakuta mtu anatumia pombe kuliko kawaida. Pia matumizi ya pombe nayo ni moja ya vihatarishi ambavyo vinaweza kusababisha mtu akapata kisukari aina ya pili. Kingine sasa naenda kumalizia viwili vya mwisho. Kingine kinaweza kikawa changamoto ya mfumo wa chakula. Mfumo wa chakula kwa maana metabolic factors. Unakuta sasa sehemu fulani ya mwili, inaweza ikawa ini, inaweza ikawa hiyo kongosho yenyewe inakuwa inapata changamoto. Kwa hiyo ile tunaita ufyonzaji wa vile nutrient kwa maana madini, maji, virutubisho vinavyotokana na vyakula vinakuwa havinyonywi kwenda sehemu mbalimbali za mwili ili zikafanye kazi inayohitajika. Kingine kwenye tunakita urbanization, yani unakuta kijijini alafu kuna mrundikano wa watu. Pia hiyo nayo Ni kihatarishi kwa sababu gani? Vijijini mrundikano mkubwa wa watu, hakuna tabia ya kucheki hayo magonjwa yasiyo ya kurisi, mfano sukari, pressure. Kwa hiyo kunakuwa na hatari pia ya kuwa na kupata kwa hii kisukari aina ya pili. Kwa hiyo sasa baada ya kuona sasa hivyo vihatarishi ambavyo vinaweza kukusababishia kisukari kwa maana visivyokwepeka na vinavyokwepeka, non modifiable na modifiable, basi sasa twende tukaone dalili zake zipoje. Sawa eh? Kama nilivyokwisha au kama tulivyoona kwenye somo lililopita kwamba dalili zake zilikuwa kama tatu nne tano, na hapa hazitofautiani sana. Zenyewe sana sana tunaziangalia ni zile kuu mbili mpaka tatu, nyingine zile zinafanana tu. Ya kwanza kama kawaida, kusikia kiu sana, kukojoa mara kwa mara, kunywa sana maji kujumlisha vimiminika. Unaona, nimesema kunywa sana maji au vimiminika, kuhisi kiu au kupata sana kiu, alafu kukojoa mara kwa mara. Hizi ndio dalili kuu za kisukari. Nyingine ni za kawaida tu ambazo zinaweza zikawepo au zisiwepo. Kwa mfano kama ukiwa unakojoa sana, manake utapungukiwa maji, manake tunategemea utakuwa na upungufu fulani wa maji, utakuwa tu unachokachoka. Kama unakojoa sana unapungukiwa maji, manake tunategemea pia kuna virutubisho fulani utakuwa unavikosa ambavyo vinatakiwa vikaurutubishe mwili. Mwisho wa siku sasa utakuwa unapungukiwa na uzito bila kutarajia. Kwa hiyo sasa kwa kupitia hizo dalili hapo ndipo tunahitimisha sasa somo letu au elimu yetu kuhusiana na kisukari aina ya pili. Nashukuru kwa kuniangalia. Nashukuru kwa kuchagua media yetu kwa ajili ya kupata hiyo elimu. Mlikuwa nami mtaalamu wenu Dr. Kenny Edwin. Naomba tuwe pamoja kwa ajili ya mwendelezo. Hili somo ni refu, naomba tuwe pamoja kwa ajili ya mwendelezo wa masomo yatakayofuata. Asanteni sana.